Vijana hawa watapewa mafunzo katika vyuo vikuu vinavyoongoza duniani, kwa mfano vile vilivyopo Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika. Watakapomaliza mafunzo yao, vijana hao watarejea na kuhudumu katika tume ya mipango na taasisi nyingine za serikali kwa mujibu wameingia na taifa kwa mfumo wa bonded. Mpango huu si wa masomo tu, bali ni uwekezaji wa kimkakati katika wasanifu wa mwelekeo mpya wa taifa letu na ambao umeainishwa katika dira ya 2050. Mheshimiwa Rais, lakini hatuwezi kuwasubiri tu vijana warejee pale watakapomaliza masomo yao. Tunapaswa kuimarisha vyuo vyetu vya ndani na kuhakikisha kwamba vinao uwezo wa kuzalisha wataalam wa viwango vya kimataifa. Hili linawezekana na kwa kuboresha mitaala iliyopo, kuimarisha utafiti na kuhakikisha sekta ya elimu imeandaliwa kwa mahitaji ya uchumi wa kisasa. Aidha, ni muhimu kuwaendeleza viongozi wetu waliopo kwenye taasisi mbalimbali kwa kuwapa fursa za kushiriki katika program za uongozi za kimataifa, yani leadership program, ili kuwajengea uwezo wa kuongoza katika mazingira mapya na kuwawezesha kuvitumia vyema vipaji vipya vitakavyoibuka. Mheshimiwa Rais, kama hatua ya dharura, tunapendekeza balozi zetu ziwe na jukumu maalum la kuwatambua na kuwarudisha nyumbani Watanzania wanaosomea au wanaofanya kazi nje ya nchi katika nyanja hizi hii muhimu. Tuwatumie kama rasilimali hai ya kuhakikisha mageuzi tunayokusudia. Kwa bahati njema sana, tuna waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ambaye anaamini sana katika kutumia diplomasia kukuza na kusaidia uchumi wa nchi yetu. Sisi wengine tumembatiza na kumwita waziri wa mambo ya nje na diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais, sekta ya uzalishaji viwandani, yani manufacturing, inatarajiwa kuwa sekta mama katika kufikia uchumi wa dola trilioni 1. Na sekta binafsi ndiyo mtekelezaji mkuu wa jambo hili. Ninaomba niwasilishe maombi ya wito katika maeneo mawili. Kwanza, serikali iweke mkakati maalum wa kulinda na kuijenga sekta binafsi ya ndani. Tufanye hivyo tukitambua kwamba ni muhimu sana kuendelea kuwavutia wawekezaji wa nje, na tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa uliyokwisha kuifanya katika kuwavutia wawekezaji waje nchini mwetu. Lakini hatimaye Watanzania ndio watakaoijenga nchi yao. Hivyo ni lazima wawekezaji wa ndani wapewe fursa na kulindwa. Pili, tuvilinde sana viwanda vyetu vya ndani, kwani hakuna nchi iliyofanikiwa katika kujenga uchumi wake bila kuwa na viwanda. Tunaomba serikali itie haya mambo maanani ili tuweze kufanikisha dira yetu. Mheshimiwa Rais, tunapojipanga kuanza ngwe mpya mageuzi ya kiuchumi yanayoongozwa na maarifa na ubunifu, ninakumbusha hekima ya Deng Xiaoping, kiongozi aliyebadili mwelekeo wa uchumi wa China, ambaye aliwahi kusema, na nukuu, "Katika nchi, hitaji kuu katika maendeleo ya nchi hii ni kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu. Bila mazingira ya amani hatuwezi kufanikisha chochote, na huenda tukapoteza hata yale tuliyokwisha kuyapata." Huu ndio msingi mkuu wa mageuzi Na maendeleo ya nchi.